Imam anapoilalamikia fitna ni kwa sababu fitna ni moja ya vitu vitakavyozuia na kuchelewesha dhuhuru al-Imam. Al-Imamu al-Hujja bidhuhurihi huwa yantadhirukum. Imam kudhihiri anawataka nyinyi mkae pamoja. Imamu anawataka nyinyi mfanye kazi kwa pamoja. Imamu anawataka nyinyi muelewane. Imamu anawatakeni nyinyi mkae katika safu moja, lenu ni moja. Mkishakuwa hivyo, hakuna sababu ya imamu kutokudhihiri. Mmoja katika maulama wetu wakubwa ambao ni mutakhassisun katika kadhia ya al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema moja katika bendera, ihda rayat allati, moja ya bendera ambazo zitakuwa chini ya usimamizi wa imamu wa 12, bendera hiyo itatoka katika bara la Afrika.
صلوات نبا ثمرة الثانية الخالف على محبة أهل البيت وعلى آل أزواجكم.
Fakhari iliyoje, fakhari iliyoje kwamba bendera hiyo itakayotoka Afrika ikatokea Dar es Salaam, ikatokea chini ya uongozi na usimamizi wa TIC, Tanzania Ithna Ashari Community. Raha iliyoje kaid mu Afrika kutoka Dar es Salaam, kutoka TIC ameikamata bendera, anaelekea Makka mbele za imamu kutoa bai'a na kuanza haraka za kuibadilisha dunia. Raha iliyoje na neema iliyoje! Allahumma arina tal'ata ar-rashida wal-ghurrata al-hamida uqhul nadhiri binadhratin minni ilayhi. Siku zote tunaomba asubuhi, Mungu ya Rabbi, na kuomba unipe taufiq, ipatikane siku moja niweze kumwangalia Imamu al-Hujja kwa macho yangu mawili, macho yangu yang'are, ni uone uso wa Imamu. Ndugu zangu, hayo hayatoweza kutahakak kama hatutokaa pamoja kama wafuasi wa Ahlul Bait, kama hatujaweza kufanya kazi kwa pamoja kama wafuasi wa Ahlul Bait, bado dhuhuri ya Imam na bendera kutoka Afrika itakuwa ni ndoto ambayo haitabiriki. Ndugu zangu, katika watu ambao wana sababu kubwa ya kuwa wamoja na kufanya mabadiliko hakuna kama wafuasi wa Ahlul Bait, hakuna. Al-Khumaini al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, katika mambo aliyoyalingania katika maisha yake kulikuwa hakuna kama umoja na kuelewana. Hadha ar-rajulu al-azim, baada ya kushinda serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, alikuwa akiwatembelea maulamaa wenzake na kuwataka waungane katika kuiendesha serikali ya Kiislamu. Akitoka akiwatembelea hata wale ambao hawamkubali, alikuwa akiwatembelea wakae pamoja ili waweze kulipeleka mbele gurudumu la Kiislamu. Na hivi ndivyo ilivyotokea katika serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Ndugu zangu, mnayo mifano mikubwa mno na sababu za nyinyi kuwa wamoja. Sababu ya kwanza kubwa ni kuwepo na kituo. Sababu kubwa ya kwanza ni kuwepo na markaz.
Awalu ma qama bihi rasul sallallahu alayhi wa alihi fi Makka qabla al-Madina huwa madha? Huwa taasisu al-markaz. Fakana yajtamiu huwa ma ashabihi fi dari al-Arqam au fi dari Abi Talib. Kitu cha kwanza alichokiandaa Mtume katika da'wa ilikuwa ni kutengeneza makao makuu. Mtume akayatengeneza makao makuu Darul Arqam au nyumba ya Abu Talib au nyumba ya Arqam. Kwa hiyo movement na haraka ya Mtume imeanza katika markaz, makao makuu. Na Mtume alipoondoka Madina, alipoondoka Maka akaelekea Madina, akafikia Quba akimsubiri Maula al-Muttaqin Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana Mtume alifanyaje? Hakuondoka Quba mpaka akatengeneza makao makuu, Masjid Quba. Mungu akausifu msikiti ule, la masjidun ussisa ala taqwa, msikiti ulioanzishwa kwa taqwa. Mtume akaondoka zake Quba akaelekea katika mji wa Madina. Alichokifanya Madina la kwanza ni kuanzisha makao makuu, akaujenga msikiti wa Mtume Almasjidu Nabawi. Mtume akaanza kutokea makao makuu kutengeneza serikali ya Uislamu. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya kushinda na ya kuweza kubadilisha ni kuwa na makao makuu. Tayari Mashia tunayo makao makuu ambayo ni Kigogo. Kigogo ni ya Mashia. Shia yoyote aliyoko Dar es Salaam, Kigogo ni kwake. Tanzania Ithna Ashar Community ni ya Mashia wote, makao yao ni wapi? Ni Kigogo. Nasema kutoka ndani ya moyo wangu, kama Kigogo itatumika vizuri, maulamaa wa kisuna wote tutakuwa nao hapa. Kama Kigogo itatumika vizuri, na uhakika ya kwamba kwa miaka michache Dar es Salaam itakuwa madhhabu tashayyu huwa madhhabu tabii fi kulli nahiya wa fi kulli makan. Kigogo kama mtaitumia Mashia wa Dar es Salaam, na uhakika madhhab ya Ushia yatajulikana Dar es Salaam, kila kipembe na kila zawia, kila kipengele mtajulikana, na madhhab ya Shia yatakuwa ni madhhab ya kawaida katika mji wa Dar es Salaam. Taban, samahani, naomba nizungumze maneno kidogo, pamoja na kwamba ni nje ya mada, lakini napenda niunganishe. Tumewahi kuhudhuria pamoja na mwenyekiti wa TIC Brigadia Simba vikao vya amani vilivyoitishwa na serikali. Katika jambo la kusikitisha, vikao vile vilishangaa kuona kumbe kuna madhhabu wanaoitwa Mashia wako hapa Dar es Salaam. Tukawaambia tupo, tena tuko wengi. Leo hii si kikao kimoja cha amani ambacho kinaitishwa na uongozi wa nchi, bali vingine vimeitishwa ni Mheshimiwa Rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi na mashehe na wasimamizi wa jumuiya ya TIC wamehudhuria vikao hivyo, na mengi mengi ambayo hatuna muda wa kuyazungumza. Hayo yamepatikana wakati makao makuu, ndugu zangu Mashia, hamjaitumia. Billahi alaikum, mkiitumia itakuwaje? Makao makuu haya mkiyatumia, ushindi ni kwa miaka michache mno, kwa sababu madhehebu yenu yanakubalika kiakili, madhehebu yenu yanakubalika kimazingira halisia. Nani utamueleza masala ya wilaya na khilafa akupinge?
Hakuna. Ndugu zangu, ujumbe wa Idi, Mtume mafanikio yake yalikuwa ni kuyatumia vizuri makao makuu. Makao makuu yatumieni vizuri. Msikiti wa Al-Ghadir, ndugu zangu, utumieni vizuri. Ukitumika vizuri, mabadiliko makubwa yatatokea. Hilo la kwanza. La pili ambalo ni muhimu katika kuyatumia makao makuu, si mafanikio tu, bali Mtume ameweza kuushinda unafiki kwa sababu ya kutumia makao makuu. Mtume amemjua Abdallah bin Saba kwa sababu ya kuwa naye katika makao makuu. Akamjua huyu ni mnafiki, nitaamaliane naye vipi, lakini kwa kuwepo katika makao makuu. Mpenzi wa TIC, anayetakia kheri TIC, anayewatakia mafanikio Mashia, tutamjua tutakapokuwa naye makao makuu. Aliyoko dhidi ya TIC tutamtambua tukiwa tuko pamoja makao makuu. Lakini yule akiwa Tanga, yule akiwa Mwanza, hatutoweza kumtambua ambaye anaitakia kheri TIC. Hatutoweza kumtambua mnafiki ambaye anafanya sa'i kuiua TIC, hatuweza kumtambua. Kwa hiyo Mtume aliweza kumtambua Dhul Khuwaisira ni mnafiki kwa sababu ya makao makuu. Ameweza kumtambua Abdullah bin Saba kwamba ni mnafiki kwa sababu ya makao makuu. Ameweza kukaa na watu ambao Mtume alikuwa anajua hawa ni wabaya, lakini kwa kipindi hiki siruhusiwi kuwaondoa hawa. Mtume akakaa nao na Mtume akashinda. Unafiki, fitna anaizungumza Imamul Hujja, tutaweza kuimaliza itakapokuwa tumekusanyana makao makuu. Nadhania mwaka jana ujumbe wangu ulikuwa mkubwa, hadithi ya Maulaya As-Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya kwamba mashia atajilisuna watatahaddathun, hivi mnakaa mkabadilishana mawazo? Au yule yuko kule na yule yuko kule, hamkai pamoja? Ulikuwa ni ujumbe wangu wa mwaka jana. Ujumbe wangu wa mwaka huu, ujumbe wangu wa mwaka huu kwa ndugu zangu mashia wa Dar es Salaam, makao makuu Kigogo yatumike vizuri, vijana wayatumie, wazee wayatumie makao makuu haya. Watakapoyatumia makao makuu haya kwa muda mfupi, na tija itaonekana. Ndugu zangu, natija, pamoja na kwamba bado hatujaitumia makao makuu, natija ni kubwa iliyopo, lakini naamini tukiitumia makao makuu tutapata natija kubwa mno. Naamini makao makuu yakitumika vizuri, wale tunaokwenda madukani mwao kuomba shilingi 2, hatutokwenda, watakuja kupiga magoti wazilete hapa.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wale tunaokwenda madukani tukawaambia, bwana, mimi nina mayatima wawili, billahi alaikum, hatutokwenda tena, hatutokwenda kuomba sukari wala mchele. Wanaotusaidia watakuja hapa, watamuuliza yuko wapi mwenyekiti wa TIC Brigedia Simba, yuko wapi? Watakuja hapa watamuuliza katibu jimbo yuko wapi? Hapa watapiga magoti wao. Kwa nini? Kwa sababu makao makuu tumeyatumia vizuri. Namalizia maneno yangu kwa nilivyomuona mtu ambaye ninajifakharisha naye kwa kweli, na kama si yeye nisingewajua Ahlul Bait, ni Sheikh Muhammad Ayub ambaye ndio shekhe wetu na mwalimu wetu. Sheikh Muhammad Ayub Aliweza kufanya mabadiliko katika mji wa Tanga makubwa mno, pamoja na kuwepo BAKWATA, lakini BAKWATA katika mji wa Tanga ilikuwa haina kazi kwa sababu ya kuwepo mtu jina lake ni Muhammad Ayub. Ndugu zangu, Sheikh Muhammad Ayub katika shughuli zake za kila mwaka zaidi ya magunia 30 ya mchele yanatumika, zaidi ya magunia 30, ng'ombe zaidi ya 10. Hivi unajua aliyekuwa anamsaidia Sheikh Muhammad Ayub walikuwa ndugu zetu Makoja Shia Ithna Asharia. Na siku ya shughuli ile imewekwa fomu, mashia wamekaa pale, na Sheikh Muhammad hajawahi kwenda madukani kwao kuwaomba hata siku moja. Kwa nini Makoja walimpelekea Muhammad Ayubu Msuni? Kwa sababu aliyatumia vizuri makao makuu yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar.